Nchi haiponi mpaka kanisa limepona. Nchi haibadiliki mpaka kanisa limebadilika. Haleluya. Nchi haiwi yenye haki mpaka kanisa limekuwa kanisa lenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta nchi njema, lakini tutapata nchi njema kanisa tukitangulia kuwa kanisa jema. Tunatafuta taifa lenye haki, lakini tutapata taifa lenye haki tukitangulia kupata kanisa lenye haki. Haleluya. Tunatafuta taifa lenye watu waaminifu, lakini tutapata taifa lenye watu waaminifu tutakapotangulia kupata kanisa lenye watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na andiko nililomalizia nalo jana kwa wale tuliokuwa pamoja katika kitabu cha Zaburi sura ya 37. Zaburi sura ya 37 mstari wa 3 pamoja na mstari wa 4. Maandiko yanasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Naomba niunganishe andiko hili na lile lililoandikwa katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Neno waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu ndio mlioitiwa ili mfanyeje? Ili mfanyeje? Mrithi baraka. Tafsiri yake ni hivi: mkiwa wenye kulipa baya kwa baya, laumu kwa laumu, wenye kulaani, kitakachozaliwa ni badala ya kurithi baraka mtarithi laana. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha, au kwa maana hiyo mtu atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, tunaongelea taifa letu, anayetaka kuona taifa jema la baraka lililopona, haleluya, na auzuie ulimi wake usinene mabaya. Auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo Mungu amenielekeza kusema ni matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba ukae katika nchi. Pokuwa nikianza kufundisha Jumatatu nilisema nchi ni kitu gani? Haleluya. Na kwa nini kuna nchi? Kuna nchi kwa sababu Mungu alipokuwa ameumba watu, walipoanza kuongezeka wakazidi kwa wengi, Mungu alianza kuwagawa katika mgawanyiko unaoitwa mataifa. Na mataifa yakawa na lugha zao zinazowatofautisha taifa na taifa. Na lugha si jambo kubwa. Kubwa limeandikwa katika sura 17 Matendo ya Mitume, akawapa mipaka ya makazi yao. Mipaka ya makazi yao. Nchi inatafsiriwa kwa mipaka. Mungu katika utaratibu wa uungu, wala si wakoloni walileta mipaka, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu hata kabla ya ukoloni. Tulikuwa na Babeli yenye mipaka, tulikuwa na Kushi yenye mipaka, tulikuwa na Uyunani yenye mipaka, na tulikuwa na majimbo pia, jimbo la Kapadokia lenye mipaka yake, jimbo la Akaya lenye mipaka yake, Asia ndogo yenye mipaka yake. Naongelea Mashariki ya Kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na Shinari yenye mipaka yake, tulikuwa na falme za Ashuru zenye mipaka yake, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tulikuwa na Sham, tulikuwa na Israeli na kadhalika. Nchi zote zilikuwa na mipaka. Mipaka si agenda ya wakoloni waliokuja kuweka mipaka Afrika. Ilikuwa ni mwendelezo wa utaratibu wa Mungu wa kuhakikisha kwamba kila watu wawe na mahali wataita kwao. Haleluya. Ni jambo la kibiblia. Watu wote wawe na mahali, kila mtu awe ana mahali anapaita kwao, na ili pawe kwao, maana yake atapaita nchi yangu, na taita nchi yangu kwa sababu anajua mipaka yake inakoanzia na inakokomea. Ndio maana nyingine atasema hii siyo nchi yangu, kwa sababu najua iko nje ya mipaka ya ile anayoita nchi yake. Haleluya, haleluya. Ili watu wawe na makazi yao, watu wawe na kwao, wanajua kwao. Na kwa nini wajue kwao? Wapende kwao. Haleluya. Wahudumie kwao, waboreshe kwao, waendeleze kwao, wajivunie kwao, wafanye mema kwa ajili ya kwao. Haleluya. Watu waendeleze kwao, watu wafurahie kwao, watu wajenge kwao, watu wainue kwao, watu waombee kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nchi zote, utaratibu wa Mungu wa kuweka mipaka haukuanza na mkutano wa Berlin. Utaratibu wa Mungu wa kuweka mipaka ulikuwepo kabla ya kikao cha Berlin.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa tukishakuwa na kwetu, Mungu anasema hapo ndipo panaitwa makao au makazi yetu, mipaka ya makazi yetu. Nimetumia neno hilo. Na mipaka ya makazi yetu ni nchi yetu, ni mji wetu, ni kijiji chetu, ni kitongoji chetu. Haleluya. Na hata nyumba tunazokaa tuna mipaka. Ndio maana tuna kiwanja cha fulani na kiwanja cha fulani na cha fulani. Cha fulani hakiwi cha fulani. Kila kiwanja kina mpaka wake. Na mtu mmoja akikosea akaelekea kwa mwenzake, kesi inaenda mahakamani. Amekuja, amevuka mpaka, amekuja kwangu. Kwa sababu kila mmoja ana mpaka wa makazi yake. Na Mungu akasema hapo kwenye mpaka wa makazi yako nitakubarikia hapo, na wewe utafanya yafuatayo ili upate kukaa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, upate kufanikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, upate kuongezeka katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, upate kustawi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, hiyo nchi akupayo Bwana Mungu wako, anasema ukae humo ukipendezwa na uaminifu. Sasa fikiria, tunataka nchi nzuri. Haleluya. Taka nchi yenye viongozi waadilifu wa kweli. Tunataka nchi ambayo haina uhalifu wala ubadhirifu wala yoyote yanayofanana hayo. Na wenye maombi hayo ni sisi tunaoitwa kanisa. Je, kabla hatujaenda huko, kanisa linataka nchi inayotawaliwa na watu waaminifu. Kanisa lina waaminifu kiasi gani? Ndani ya kanisa kuna maaskofu na wachungaji waaminifu kiasi gani? Kuna wazee wa makanisa na mashemasi waaminifu kiasi gani? Kuna waumini waaminifu kwa Mungu na kwa kanisa na kwa nchi kiasi gani? Tuna waaminifu kwa ndoa zao kiasi gani? Tuna waaminifu kwa waajiri wao kiasi gani? Tuna waaminifu kwa wake zao na waume zao kiasi gani? Tuna waaminifu kwa kanisa lao na kwa wachungaji wao kiasi gani? Tuna waaminifu kwa viongozi wengine ndani ya jamii kiasi gani? Sisi tulio wa kanisa tuna waaminifu kwa Mungu kiasi gani? Sisi tulio wa kanisa tuna waaminifu kwa neno la Mungu na kwa maelekezo ya Mungu na kwa mafundisho tuyapokeayo kila siku kwenye madhabahu ya Mungu kiasi gani? Hapa hapa tumemaliza kuona walioshiriki maombi na ambao hawakushiriki maombi. Je, wote walikuwa wagonjwa? Jibu ni hapana. Jibu ni uwezo wa kusikia na kuwa mwaminifu kwa ulichosikia. Jina la Yesu libarikiwe. Tuna waaminifu maeneo mbalimbali kiasi gani? Na neno limesema na halibadiliki. Nasema ukae katika nchi. Ukae wapi? Ukae wapi? Ukae wapi? Nchi yako inaitwaje? Ukae wapi? Sema Tanzania. Ukae Tanzania kwa namna gani?
Ukae Tanzania kwa uaminifu. Ukae Mwanza kwa uaminifu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Unakofanyia biashara yako panaitwaje? Kila mtu anajua jina la eneo lake la biashara. Haleluya. Ufanyie biashara yako hapo kwa uaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama wasioamini tu Mungu anatafuta watu waaminifu, wewe unafikiri Mungu anatakaje kanisa lisilo na waaminifu? Wewe mwenyewe kazini kwako unataka kuajiri watu waaminifu. Unadhanije kwamba Mungu anataka ndani ya kanisa wawepo watu si waaminifu? Anachowaelekeza sicho anachofanya. Maisha aliwaambia kuishi sio wanayoishi. Mambo aliwaambia kusema sio wanayosema. Mambo aliyowatuma sio wanaokwenda kufanya. Wewe unataka uajiri mtu ambaye ukimtuma afanye ulichomtuma. Ukimwambia asema hiki aseme hichi ulichomwambia kusema. Ukimwambia afanye hiki afanye ulichomwambia kufanya. Lakini wewe kwa Mungu mbona haui hivyo? Na kama asipofanya hivyo humtaki na unamwondoa kazini. Kama ni mke wako humtaki, unavunja ndoa. Kama ni mume wako unamwacha. Kama ni mwajiri wako unaacha kazi. Kigundua na mwajiri sio mwaminifu, hakulipi vizuri, anakunyanyasa, unaacha kazi. Kwa nini unaacha kazi? Kwa sababu wewe mwenyewe unatafuta waaminifu. Kwa nini unadhani Mungu hatafuti waaminifu? Au kwa nini unadhani Mungu anachukuliana na watu kutokuwa waaminifu? Kwa nini unadhani Mungu anabariki tu watu hata kama si waaminifu? Haleluya. Kwa nini unadhani Mungu atawapa kukaa nchi nzuri yenye mazingira mazuri watu wasio waaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Leo nasema na kanisa. Ni ujumbe wa nchi lakini kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mungu anasema hivi. Hapo jirani tu hapo hapo. Sura ya 4 waraka wa Yakobo wa Petro. Mstari wa 15 mpaka wa 17. Anasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Anaposema muktadha wa hapa, maana kuna maandiko mengine anasema tujishughulishe na mambo ya watu wengine. Kwa sababu usifikiri Biblia inapingana. Haleluya. Anaposema ajishughulishe na mambo ya watu wengine, yani ni yule mtu ambaye watu wengine wakifanya akaona kama wanapata kibali, anachukia, anataka atafute hila za kuwaharibia. Haleluya. Anayehusika kuchonganisha huyu na huyu, anayehujumu la jambo la huyu na la yule na la yule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema mstari wa 16, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, yana kiteswa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Lakini mtu wa Mungu asiteswe, asifungwe, Asiwekwe kesi na mengi kadha wa kadha, asichukiwe na watu kwa sababu ni mkorofi katikati ya watu, ni mgomvi miongoni mwa watu. Haleluya. Ni mtu anakera watu kila anapokuwa na watu wengine. Asiseme shetani amejiinua, ajitengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajitengeneze, asiseme ni Mungu asiseme ni shetani amejiinua au Mungu amemwacha, amemwingiza kwenye hayo. Lakini anasema akiteswa kwa sababu ni Mkristo, yani watu hawapendi imani yake wakamtesa kwa sababu ya kuchukia hiyo imani, basi asione haya, amtukuze Kristo kwa jambo hilo. Lakini si kwa mabaya halafu naanza kusema Mungu amekuacha au watu ni wabaya. Mstari wa 17 ndio hasa kiini cha sababu yangu ya kusoma hiki kifungu. Lengo langu la kusoma hiki kifungu ni mstari wa 17. Unasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Kanisa la Mungu. Wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Tutahukumuje walio nje na sisi twastahili kuhukumiwa? Haleluya, watu wa Mungu. Wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Kanisa laweza kuponya nchi, na kanisa laweza pia kuwa laana ya nchi. Ninachosema, kanisa likiwa na watumishi wake wengine wezi, likiwa na watumishi wake wengine wazinzi, waumini nao hawajaachwa mbali, nao wezi na wazinzi, watukanaji, waongo na mabaya kila namna yamo nyumbani mwa Mungu. Nani anaponya nchi? Neema ya Mungu inaitembeleaje nchi? Baraka ya Mungu inaitembeleaje nchi? Uponyaji wa Mungu unaitembeleaje nchi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likijawa na wakaidi, kwa nini nchi isijawe na wakaidi? Kwa nini viongozi wasiwe wakaidi? Kwa nini watendakazi, watendaji katika sekta mbalimbali za nchi wasiwe wakaidi kama kanisa lenyewe lina wakaidi? Rehema inapita wapi? Maana kanisa ndio narombea rehema nchi. Hawa wakiharibu, kanisa likienda kuomba rehema, Mungu anaisamehe nchi. Lakini dhambi zikiishi kanisani, nani anaombea rehema nchi? Maovu yakihamia kanisani, dunia kahamia kanisani, rehema inapita wapi? Kanisa, nisikilize, huu ndio utaratibu wa kimungu. Unanielewa vizuri? Huu ndio utaratibu wa kimungu. Haleluya, haleluya, Haleluya. Soma vitabu vyote vya historia ya Waisraeli, wafalme na Mambo ya Nyakati. Haleluya. Yote naongelea wafalme wa Israeli, falme mbalimbali za Israeli. Ni wakati gani nchi ilistawi? Nchi haikustawi kwa sababu watu wote wamekuwa wenye haki. Nchi ilistawi kwa sababu wafalme walikuwa wenye haki, wakaliongoza taifa katika haki. Haleluya. Nchi ilistawi kwa sababu Mungu aliabudiwa kama alivyoelekeza aabudiwe. Waliohudumia madhabahu walikuwa watakatifu, makuhani na Walawi na wafalme. Nchi ilibarikiwa. Na walipoondoka kwenye nafasi hizo, nchi ilipata shida. Ndio kanuni, ndio kanuni, ndio kanuni. Haleluya, ndio kanuni. Kanisa likimrudia Mungu, taifa litamrudia Mungu, iwe isiwe. Kanisa likibadilika, nchi itabadilika, iwe isiwe. Nchi itabadilika, iwe isiwe. Mimi najua nguvu ya kanisa ni kubwa sana, si ya kimwili, lakini ni kubwa. Si nguvu ya kimwili, lakini ni kubwa. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wamesoma incidences au matukio kadhaa ya wachawi wenye nguvu katika Matendo ya Mitume? Wenye nguvu sana. Mnamkumbuka jamaa alikuwa anakaa kule Samaria, anaitwa Simoni, mpaka watu wanamuita uweza wa Mungu ule mkuu kwa sababu ya nguvu ya uchawi wake. Mnamkumbuka jamaa mmoja anaitwa Bar-Yesu, sura 14 ya Matendo ya Mitume. Elima analoga mpaka mfalme. Hawa wachawi wa hapa wanaroganaga tu, makabwera wenzao hapa ndo wanarogana rogana humo tu. Hebu ngoja niwaambie, hivi wachawi wangekuwa najua kuroga, mkorona angetutawala? Mbona hawakuroga mzungu? Mwambie jirani yako, mbona mzungu alimshindwa? Wanarogana rogana tu wenyewe hapo, hamna cha maana. Mzungu anachurukua uchumi anapeleka Ulaya, dhahabu Ulaya, wao wanarogana rogana tu. Wanaroga shamba la ulezi. Mzungu anachukua dhahabu, wao wanarogana kwenye shamba la ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Asivune, asifanye nini? Wewe dhahabu inaenda, unaroga ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Elima alikuwa naoga liwali, gavana. Yaani mtu ametumwa na Kaisari wa Rumi, nenda ukatawale kule, halafu Elima anamloga. Unafikiri alikuwa mchezo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishaona wale wachawi walioleta vitabu vyao vikachoma moto vyenye thamani ya talanta 5,000. Haleluya. Yaani wamejaribu kupambana na kanisa ikashindikana, wakaleta kuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana nimekwambia hivi, kanisa likikaa vizuri nchi inapona. Sasa kama watu wamechoma vitabu, nchi haiko salama.
Si watu wako salama? Si wachawi wote wameokoka? Hawakuokoka kwa sababu wanataka kuokoka, wanaokoka kwa sababu kanisa limewazidi nguvu. Sasa hapa tuna kanisa linaogopa wachawi. Mtakitoka kasema wachawi wamekuroga, wamekufanyaje, wamekufanyaje, njoo nikugawie hii maji fulani hivi na hii pipi fulani ina upako wa kutosha kushinda wachawi. Unakwenda kula pipi. Sasa pipi na wachawi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa likipona, nchi imepona. Kanisa likibarikiwa, nchi imebarikiwa. Kanisa likiwa safi, nchi inatakaswa. Haleluya. Akasema umekuja wakati hukumu ianzie nyumbani mwa Mungu. Kwa lugha nyingine Mungu anasema msifikiri nchi na shida kubwa. Shida iko nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Haya tunayoyaona kwenye nchi ni matokeo ya kuchafuka nyumbani mwa Mungu. Hebu nyumbani mwa Mungu kuwe safi, uone Mungu atakachokifanya. Mliwahi kufahamu jamaa mmoja anaitwa Herode? Herode alijaribu kushindana na kanisa ambalo linajielewa vizuri, lina nguvu vizuri. Kanisa lifanya jambo la ajabu. Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi. Likafanyaje? Sasa leo tuna kanisa ambalo linataka nchi nzuri, likiambia liombe haliombi. Linataka nchi ibadilike, nchi iwe na viongozi wazuri, uchumi uinuke, wakae maisha mazuri. Wakiambiwa omba hawaombi. Mnapata wapi? Hayo yanatoka wapi? Nchi aina hiyo mnatoa wapi? Nchi nzuri mnaotaka kuipata bila kuomba mnaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaitoa wapi? Kwa hiyo kanisa likaomba, kanisa likaomba. Wakati anaomba, wakati kanisa linaomba, yule ndugu kiburi kinampanda, kumbe kanisa linaomba. Mungu alichokifanya, alimpeleka kwenye hotuba, kutoa hotuba sehemu. Walikuja watu wa nchi jirani waliokuwa wanapata misaada kutoka kwenye nchi yake. Sasa amewakatia misaada kwa sababu wamekosana, wamekuja kuyatengeneza ili misaada iendelee kwenda. Aliposimama anatoa hotuba na kiburi chake kikubwa, walishtukia anaanguka. Hakuna anayejua nini kilimuua, ila Biblia ndiyo inajua kwamba aliliwa na chango. Kuna mdudu anaitwa chango, mnyoo, alimng'ata na hakuna aliyeuona. Biblia ndiyo inaujua peke yake. Biblia inasema ule chango ilikuwa malaika alimpiga. Biblia imeandika hivyo, malaika akampiga akaliwa na chango, alifia jukwaani. Na Biblia inasema kanisa likapata raha. Sema kanisa likapata raha. Kanisa likapata raha. Kanisa na uwezo wa kubadilisha watu wabaya wakawa wazuri. Sawa sawa. Kanisa lina uwezo wa kuinua wazuri, lakini pia kanisa lina uwezo wa kuangusha wabaya wasiotaka kubadilika. Lina uwezo, lakini lazima liwe kanisa linajua kuomba.
Na si kuomba tu, kuwa watakatifu. Hayo linayotaka lisiyaone kwa wengine na kwao yasionekane. Kwa nini mnataka msione mambo ambayo yako kwenu kwa wengine yawepo, kwa wengine yasiwepo, na kwenu yapo? Mnataka wengine wasiibe na ninyi mnaiba. Wenzenu wasigombane na ninyi mnagombana. Wasichukiane na kulipizana visasi na ninyi mnalipizana visasi. Wamtii Mungu na ninyi hamtii Mungu. Yaani ninyi wenyewe mnasema ni wenye Mungu, hamtii Mungu. Mnataka huko wamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati umefika wa hukumu kuanzia nyumbani. Sasa anamalizia kwa kusema kama hukumu ikianzia nyumbani mwa Mungu, mwisho wao na ngoja nirudie mstari wa 17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Nisikilize hapa. Kama hapa hapako vizuri, kule kutakuwaje? Siwezi, yani vibaya zaidi. Manake kama hapa si kuzuri, kule ni kubaya zaidi. Kule ni kubaya zaidi. Kanisa lirudi kwenye maombi. Kanisa lirudi kwenye haki yake. Kanisa limrudie Mungu. Kanisa lirudi kwenye uchaji wake wa Mungu. Kanisa lirudie nafasi yake. Liende likachukue nguvu yake pale lilipotezea. Kanisa liwe kanisa lenye Mungu na lenye nguvu ya Mungu ndani yake. Nchi inapona. Nchi inapona. Ardhi inapona. Laana zinavunjika. Kanisa liwe kanisa lenye Mungu ndani yake. Nchi inapona.